Kuna kipindi nilipataga yani hitilafu ya sauti. Nilikuwa nakohoa sana na sikujua shida ilikuwa ni nini kwa kipindi hicho, lakini ilikuwa ni bato katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Ya, sasa hicho kipindi sauti yangu ilikuwa haijakaa vizuri, ikawa ni kama ime stuck.
Okay.
Mtu ambaye nilikuwa naweza kuimba high pitch, yani nilikuwa naweza kuimba sauti za juu, kila sauti nilikuwa naweza kuimba.
Yes.
Kwa hiyo sauti ikawa kama imefanyaje, imestuck, yani siwezi tena kuimba vizuri.
Okay.
Kuna siku tukawa tumeingia kanisani kuimba, tukaimba, kuna sehemu huko tulienda kuimba, tukaimba. Baada ya kuimba sasa, kabla kwanza ya kuimba, kuna mtu itakiwa yeye aanzishe huo wimbo, hajatokea, amechelewa. Wa kuanzisha pale hawamuoni, lazima watanifuata mimi. Aya, Rachel lazima ulidi. Jamani, mimi sauti yangu, angalia ninavyoongea. Ukiniona kabisa ninavyoongea, naongea kabisa
Yes.
kuimba siwezi.
Yes.
Hasa inatokaje sauti? Bwana, imba vyovyote utakavyoweza kuimba, imba. Basi wapita hapo mbele, nashika maiki. Kitu cha kwanza naanza, ikaanza ile miruzi kwanza sauti.
Yes.
Ile miruzi, nikasema Mungu wangu, leo ninaaibika. Roho Mtakatifu naomba nisaidie. Basi kweli nikaimba, lakini ilikuwa ni kwa shida sana, yani kwa kustruggle sana.
Yes.
Basi tulivyotoka hapo sasa, yule ambaye alikuwa ni kiongozi sasa, na huyo ni alikuwa ni kiongozi mkubwa, ndo ambaye alikuwa anatuongoza pale, na alikuwa ni mtumishi wa huko sasa, kabla hata sijaja hapa Dar es Salaam.
Okay.
Akaniambia, wewe unaimbaje mbele za watu sasa?
Yes.
Kabisa, wewe unaimbaje? Sauti kama plastic. Yaani ile neno halijawahi nitoka mpaka nilikuwa nishaachilia, nishasamehea. Nikawa naumia, nikasema Mungu wangu, mimi kweli sauti kama plastiki mimi. Mungu naomba nisaidie. Kile kitu kiliniumiza sana.
Yeah.
Nililia sana, nikasema Mungu naomba nisaidie.
Yes. Yeah.
Lakini mimi yani kupitia hiki kitu watakuja kujua na watakuja kuona.
Yes. Yeah.
Yaani watakuja kuona kile Mungu atakachokifanya juu ya maisha yangu.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.